Mheshimiwa Mwantumu Zodo, kama una swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Wananchi wa kijiji cha Jasini kwa kata ya Moa na Mayomboni wilaya ya Mkinga wanapata usumbufu sana wa kukamatwa na askari wa Kenya na kwenda kushtakiwa Kenya na wakati mwingine mali zao kutaifishwa. Je, ni lini sasa serikali itahakikisha hali hii inakoma? Lakini swali la pili, askari
Wanakamatwa kwa sababu gani?
wanaonekana wameingia Kenya wakivua Kenya, ni eneo la bahari. Lakini swali la pili, askari wa Kenya mara kadhaa wanaingia Jasini, hali ambayo ni hatari sana kwa nchi zetu hizi mbili. Je, ni lini sasa serikali itachukua hatua za haraka za kuhakikisha inaweka mipaka ili kuhakikisha serikali ya Kenya na Tanzania isije ikaingia kwenye migogoro? Asante, nashukuru.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Sylvester Mabula, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza napenda nikiri ni kweli katika eneo la Jasini kwenye kata ya Moa na Mayombo mara nyingi kumekuwa kukitokea ukamataji wa wananchi wa eneo hilo, na hili pia liliwahi kutokea wakati pia tuko ziara kule, nilishafika mpaka Jasini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kinachotokea hapa ni kutokana na kwamba katika uimarishaji wa mpaka tumesema tunaimarisha kwanza maeneo ya nchi kavu, kwa sababu majini katika kuweka maboya tayari mpaka nchi zote mbili ziridhie wapi maboya yawekwe, pamoja na kwamba tunajua kuna ule umbali wa nautical maili 200 ambazo ziko kwetu, lakini hii haijaweza kufanyika kutokana na hali halisi ambayo kila ukitaka kuweka alama lazima mkubaliane wote. Lakini napenda kushukuru sana balozi zetu, balozi ya ubalozi wetu wa Kenya pamoja na ule mdogo wa Mombasa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Pindi Chana wakati yuko pale, wametatua matatizo mengi kutokana na kesi hizi, na sasa hivi balozi aliyoko pale Consular Athmani Haji aliyoko Mombasa, ni juzi tu kama miezi 6 iliyopita wameweza kutatua pia changamoto hiyo ya kuweza kukamatwa. Tatizo lililopo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuweka kwa maboya pale ni kutokana na makubaliano ya nchi mbili. Lazima mkubaliane ndio muweke alama hizo. Bila kukubaliana hakuna nchi itakayoweza kuweka. Na kingine ambacho tunakuwa nacho changamoto kule, sasa hivi wameanzisha sheria ya uvuvi ambayo chombo kinapoingia ziwani lazima ulipe $500 na ukikamatwa pale faini ni $300. Sasa mara nyingi wavuvi wetu wanakuwa hawana, lakini diplomasia imekuwa ikitumika, wanajadiliana kati ya ubalozi na kule na watu wanatoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika swala lake la pili analosema ni lini hii itakomeshwa, niombe tu muwe na subira kwa sababu mchakato unaendelea katika swala zima la kuimarisha mipaka kama ambavyo nimesema katika jibu langu la msingi. Tukiimarisha mipaka hiyo ya nchi kavu ikikamilika, swala la kuweka maboya ndilo limebaki kwa sababu tayari mpaka ulishabainishwa, isipokuwa ni kuweka alama. Tutaweka mara tutakapokuwa tumekubaliana na wenzetu wa Kenya.